Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Pwani Habari, huyo nimeona hapo ni Bibi Nihfadhi Ayubu. Yeye ni mama mjane ambaye anaishi na watoto watatu. Yeye ni mkazi wa Mgogoni Konde. Anaomba kupatiwa msaada wa hali na mali, ikiwemo kuwa na nyumba ya kuweza kuishi na wanawe na wajukuu zake kama unavyoona hivyo, na kupata maisha ambayo yatamletea unafuu katika hali yake kama ilivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waislamu wenzangu, waumini wote na wasiokuwa waumini. Kwa hiyo mimi naomba msaada kwa ile hali yangu duni, sina kitu, sina nini, sina chochote. Banda nililo ni bovu, ninapolala majongoo yanguka hapo, majoka hapo, yarabi stara tu kwa uwezo wake Allah ndo anaye rehema zake, lakini kabisa ni hali yangu ni duni. Wanangu wote ni wa kike, sina mwanamume hata mmoja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amenijalia kunipa mwanamume. Sasa naomba kwa Waislamu wenzangu mnifanye msaada, mnione huruma, mtuonee kwa hali tulio kula ni mtihani. Watoto wanaenda skuli, wenda hivi hivi, siku wanaojaliwa kuipata riziki ni mia, wenda na skuli wakibinjaha wakapale shelisheli watoto wadogo wakaiwamenye hivi. Sasa tusemapo hatuyenyota chai, washakunda panda shelisheli, washalimenya washalichensha lile pale tachai hajanywa mpaka saa hivi. Ndio naomba msaada, mtuone huruma kwa uwezo wake Allah na nyinyi Mwenyezi Mungu hatatufanyia wepesi kwa sote tuendako na tunako, tulipo na tuendako zaidi, tuendako ndio tutakako, tufanye wepesi tupate weupe wa huku duniani na tuendako, alau tufanye msaada huo tupate pakukaa mwenzetu, tupate pakumkaribisha vizuri. Ndio hali kama hii, bara hilo hapo lavuja, mtihani mtupu, mvua hii inaokuja sote tuja matomo.
Yule aliyeguswa na hili basi apige simu ama aende Mgogoni Konde kwa bibi huyu. Nambari yake ni 0657 52 90 80, 0657 52 90 80. Asanteni, tumsaidieni na Mungu atusaidie insha Allah. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.